Acheni kuvaa feki watoto.
E bana, ukizungumzia makampuni ambayo yanatengeneza saa ambazo ni most expensive, yani saa zenye thamani kubwa zaidi, basi kampuni ya Rolex ni moja kati ya brand ambayo ipo kwenye top 10 ya makampuni ambayo yanatengeneza saa zenye quality kubwa zaidi duniani. Sasa leo headline kubwa inahusiana na msanii Diamond Platnumz kununua saa kutoka kwenye kampuni ya Rolex ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 30,000 ambazo ukizibadilisha kibongobongo inafika mpaka shilingi milioni 69. So can you imagine kwenye mkono wako wa kushoto ama wa kulia una kitu ambacho kina thamani ya shilingi milioni 69 kwa pesa za kibongo. Huo ni mtaji mzee wangu. Diamond Platnumz amemwaga mamilioni ya fedha kwenye kununua saa hiyo ambayo mastaa kibao duniani hupendelea sana kuivaa. Star kama vile Jay-Z, Drake, Kanye West pamoja na Justin Bieber ni mastaa ambao tayari wameshavaa sana saa hiyo na walishaonekana wakiwa viwanja mbalimbali wakiwa wana saa hiyo, na huwa wana feel proud kabisa kwamba amevaa saa ambayo ni ya thamani sana. Unajua kampuni ya Rolex ni kampuni ambayo inaheshimika sana duniani, right? Akiwa kwenye tour yake Diamond Platnumz nchini Marekani ameshare kwenye Insta story yake video clips ambazo zinaonyesha akinunua saa hiyo kwenye duka la Rolex, umeona bana. Kwa hiyo ukipita kwenye Insta story pale Diamond Platnumz utaona kuna video ambazo ameshare pale ambazo zinaonyesha mwanzo mwisho wakati anainunua ile saa pale kwenye duka la Rolex. Sasa kuna kitu ambacho nadhani watu wengi hawajaelewa kwenye zile video ambazo Diamond ameshare. Kuna ile kadi ambayo Diamond alionyesha pale wakati ananunua ile saa. Sasa naomba nikusanue kwamba ile kadi ambayo alionyesha inaitwa International Warranty Card. Sasa ile kadi bana, huwa mara nyingi unapewa watu ambao wamenunua saa zenye bei ghali sana, umeona bana. Kwa hiyo Diamond amepewa ile kadi kwa sababu amenunua saa yenye gharama kubwa sana, umeona bana. Kwa hiyo Diamond sasa hivi ile kadi anaweza akaitumia sehemu yoyote duniani ambapo kutakuwa na duka la Rolex. Kwa hivyo kwa maana nyingine ni kwamba Diamond amepewa ile kadi kwa sababu atakuwa anatumia ile kadi kwa ajili ya kufanya service ya saa yake kwenye maduka mbalimbali duniani. Kwa hivyo Diamond anaweza akaenda Dubai, anaweza akaenda Marekani, anaweza akaenda Uingereza, akaenda akafanya service ya saa yake kwa kutumia ile kadi, lakini kwenye maduka ya Rolex peke yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiuliza labda ile kadi ni ya nini? Ndio maana inaitwa International Warranty Card, yani ni kadi ya warranty ambayo anaweza akawa anafanya service ya saa yake sehemu yoyote ile. Umeona bana, kwa sababu wewe unaweza ukawa unajiuliza labda service kivipi? Ile saa ni ya gharama sana, kuna mavumbi, kuna nini. Kwa hiyo atakuwa anaenda anaisafisha baada ya muda fulani ambaye yeye mwenyewe atapenda kuisafisha saa yake. Lakini kingine kuhusiana na ile kadi ambayo Diamond ameonyesha ni kwamba ile kadi ina tarehe ya siku ambayo Diamond amenunua ile saa, lakini pia ina serial code. Yani serial code maana yake ina serial number ambazo hizo namba zinaonyesha kwamba hii saa ni ipo yenyewe tu duniani. Yani hiyo saa ni iko peke yake duniani, ametengenezewa yeye kama yeye. Yani alivyoinunua ina serial code ambazo inaonyesha ni ya kwake tu. Kwa kama utaiiba alafu akaangalia serial code watagundua hii saa bwana alinunua Diamond, kwa hiyo ni ya kwake. Hamna kudanganya mzee wangu, vitu expensive. Lakini pia kitu kingine kuhusiana na ile kadi ambayo Diamond ameonyesha ni ina kitu kinaitwa toleo. Umeona bana, pale chini kuna sehemu ambayo inaonyesha ni toleo gani. Yani kama magari vile, labda hii ni toleo series A, series B, series ngapi. Kwa ile kuna series aina fulani ya toleo ya ile saa. Ni saa expensive na thamani yake kama nilivyokuambia ni dola za Kimarekani 30,000 ambazo kibongobongo ni milioni 69. Right? So kama ulikuwa hujui kuhusiana na hiyo kadi ambayo Diamond ameonyesha, hiyo ndo kazi yake bwana. Kwa hiyo ni story ambayo imemake headlines kubwa sana kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba maisha ya wasanii bwana, mtu anaweza akasema milioni 70 au 69 mimi nanunua nyumba au mimi nanunua gari au mimi na ball na kula bata, au unajua majukumu pia ni mengi. Kwa hiyo Diamond ameamua anunue saa, lakini hii sio mara ya kwanza pia kwa Diamond kununua vitu vya thamani. Umeona bana, juzi kati amenunua cheni yenye thamani kubwa sana. Umeona bana, kwa hiyo ni kawaida kwa Diamond Platnumz kuwa ananunua vitu vya thamani sana. Lakini Diamond pia kwenye Insta story pale alisema kwamba waambieni watoto wadogo wasio wanavaa vitu feki. Sasa sijajua watoto wadogo ambao wanavaa vitu feki ni kina nani? Wewe utaniambia kwenye comment hapo chini. Lakini pia nataka uniambie wewe saa yako unaovaa mkononi ni ya kiasi gani? Yaani saa ambayo umeivaa sasa hivi kwenye mkono wako ni ya bei gani? Niandikie bei ya saa ambayo umeivaa kwenye mkono wako hapo chini na kampuni ambayo imetengeneza hiyo saa. This is Headlines kama kawaida, mimi naitwa Abu Sami, Mr Headlines. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram natumia Abu Sami, lakini pia mashavu kutosha kwa my producer anaitwa Sparrow Junior. We out yo.
Headlines. Headlines na Mr. Headlines.